Shangilia. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wazee, wapigie makofi wazee. Piga makofi.
Nikitembea na kuwaza masita, nifanyaje safari yangu sasa itavunjika. Nikoleni baby nishita sheri kwa safari.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite, huenda kumbe roho yangu ikakuna.
Kwa majina anaitwa Mary Prisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 12 2019 tunasherehekea kumbukizi ya siku yetu tuliopata uhuru pale mwaka 1961. Kwa sasa ni miaka 58. Kipekee kabisa nimefurahi kusherehekea sikukuu hii siku ya leo kwa kuwaenzi zaidi wazee wetu wa wilaya ya Chunya ambao tuliwaalika kutoka kwenye kata zote 20, na niseme nimefurahi kwa sababu nimeona wazee kata zote mpaka ile kata ya mwisho kabisa kule Kambi Katoto, kijiji cha Sipa, karibu kabisa na Tabora Sikonge, wameweza kushiriki. Na niseme kabisa kwamba pamoja na kuwaenzi wazee waliopigania uhuru wetu, lakini vile vile tuliweza kuwakumbuka watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi ili na wao tuweze kuwapa furaha na upendo wa wazazi ule wanaoukosa.
Kwa jina naitwa Sofia Kumbuli, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chunya. Siku ya leo tarehe 9 Disemba 2019 kwa wilaya yetu ya Chunya tumeamua kufanya maadhimisho na wazee kusherehekea pamoja siku hii tukufu kuadhimisha miaka hiyo 58, tukijua kwamba wazee hawa ni hazina ya taifa letu. Tumefanya hivi kwa kutambua moja hazina yetu, lakini waone kwamba nao pia wako katika jamii hii ambayo wananchi wapo na wanawategemea. Lakini pamoja na kuona kwamba wapo, bado tumethamini afya zao kwa kuhakikisha kwamba tunatoa vitambulisho vile vya matibabu bure. Pamoja na kuvuka lengo letu, sisi tumeshavuka lengo hadi 104 hadi leo, lakini tukaona zoezi hili la kuadhimisha siku ya uhuru iende sambamba na kuwapa vitambulisho hao wazee wetu ambao bado wanategemea matibabu kila wakati, lakini afya zao pia tunazitegemea.
Kwa jina naitwa MC Edwin Ruvanda, mwalimu pia ni mratibu wa shughuli hii ya wazee leo hii na yatima, na kupitia grupu langu kubwa la usiku wa maharusi. Na nimeamua kufanya hivyo, na ndio desturi yetu. Hata mwaka jana tulifanya hivyo. Ni lazima tukutane na wazee ama makundi matatu yenye uhitaji: wazee, walemavu pamoja na yatima. Tunakula nao chakula pamoja, tunacheza nao michezo pamoja, na baadaye tunawapa zawadi kama vile ni sehemu ya maisha yetu tulionayo. Kwa hiyo huu siku ya leo kama kuenzi siku ya uhuru wa Tanzania miaka 58 ya uhuru, basi nimeamua tufanye hivyo tena kwa mara nyingine katika wilaya hii ya Chunya kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa wilaya ya Chunya.
Jina anaitwa Teresia Mwendapole, afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Chunya. Kwa ujumla tuliwaza tukaona kwamba ni vizuri siku hii ya kumbukizi ya uhuru tufanye sherehe ya kuadhimisha kwa kusherehekea na wazee wetu na watoto walio katika mazingira hatarishi. Kwa wazee tuliona wazee ndo waanzilishi wa kutusaidia sisi tukapata uhuru wetu wa Tanzania, Tanganyika yani. Kwa sasa tukaona ni vizuri wafurahie, wakumbuke lile tukio walilolifanya huku tukifurahi nao wakiwa na michezo mbalimbali ili waweze kufurahi na kuweza kuangalia kwamba kuna changamoto gani zinazowakabili wazee wetu wa wilaya ya Chunya ili tuweze kutatua hizo changamoto Kwa pamoja, kwa sababu tumekuwa tukiwaachacha wazee nyuma hivi. Tunasherehekea tu siku ya mtoto wa Afrika, siku ya wanawake, lakini siku ya wazee mara nyingi tumekuwa haiazimishi ipasavyo. Kwa hiyo ndio maana tukaamua siku hii ya leo tuitumie vema na wazee wetu. Kwa hiyo tukio hili kwa ujumla limechukua wazee wa kata zote 20 mpaka wakambi Katoto wamefika, walifika toka jana. Kwa wazee wote wa kata 20 wapo hapa. Na watoto walio kwenye mazingira hatarishi wa kata zote 20 wako hapa. Kwa ujumla zoezi hili litakuwa na michezo kwa wazee, lakini tutatoa misaada mbalimbali. Ni kama zawadi tu kwa wazee, kama sukari, sabuni, nguo, tumeandaa nguo kwa ajili ya wazee. Lakini kwa watoto tuna watoto walemavu, tumeandaa baskeli kwa ajili ya watoto walemavu. Kuna baskeli ya kawaida kwa ajili ya mtoto mlemavu wa miguu wa kawaida ambaye anasoma sekondari ya huko Matundasi. Kwa na uniform, kwa sababu tunaamini kwamba wale watoto walio kwenye mazingira hatarishi kweli wana mazingira hatarishi. Wengine wanaacha shule kutokana tu na vile hawawezi yani wazazi wanaokaa nao wanashindwa kuwanunulia hata uniform. Kwa mtu ameona nguo imechanika anaamua afanye nini? Aache shule. Kwa hiyo nao tumeandaa uniform, viatu, masweta na vitu mbalimbali.
Pata vitambulisho.
Mimi Anyimile Ng'wavi wa Kiwanja, namshukuru Magufuli kwa kutuwezesha wazee.
Kuhusiana na uhuru unazungumziaje?
Uhuru tulipoupata tulifurahi sana. 61
Sawa, miaka 58 hii, enzi zenu bibi na sasa hivi unaonaje maendeleo?
50 mazuri kwa saizi baba. Ndio tunaona mazuri sana. Sana.
Kwa jina naitwa Haruna Mohamed Mapunda. Miaka 58 ya uhuru nimefurahia kweli, ni vizuri sana. Changamoto tulizokuwa nazo kwetu huku labda ni sana sana miundombinu tu kuhusu barabara. Maanake mimi natoka maeneo ya Kambi Katoto, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Sasa kule kwetu kuna mambo mengi, kule tuna minada na nini, lakini bado hatuna miundombinu ya barabara ya usafiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi na kama serikali iweze kutupia jicho kwetu kule kutuangalia ili iweze kututengenezea miundombinu. Kwa sababu kule tuna biashara nyingi sana, hasa biashara za ng'ombe, mazao. Sasa wanapata tabu sana kuja kukusanya ushuru kule kwa ajili ya maendeleo ya kijiji na kata pamoja na wilaya, kuendesha vikao vya halmashauri.
Una mpango wa kusoma, wa kufanyaje?
Ndiyo. Na mpango wa kusoma na kuweza kunisaidia kuweza kutembea. Daktari. Happiness Moshi Zakaria.
Happiness Mushi?
Zakaria.
Asante.
La tano. Moshi.
Moshi au Mushi?
Ndiyo. Moshi.
Moshi.
Ndiyo.
Asante sana.
Asante. Kwanza nawashukuru sana wadau wote walioguswa na tatizo la mwanangu hapa, uongozi wa shule ya Kibaoni, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine wote. Nawashukuru sana. Kwangu imekuwa changamoto sana huyu binti mazingira pale shuleni, lakini nawashukuru sana kwa walioguswa na tatizo hili. Niwashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Kameza kwa pamoja, na serikali imechangia mchango mzuri. Na tumemuuliza, je, ulikuwa unapata tatizo? Anasema hapana, ila nadhani mme wangu alinikimbia kidogo baada ya kugundua kwamba na watoto wengi hataweza kuwalea. Aliposikia tumeenda kuanza kutoa hela, akaamua aanze kujitambulisha, mimi ndio baba. Ikabidi tupime DNA, tukapima vinasaba ili kugundua vizuri kwamba ni kweli. Tukagundua kwamba ni kweli, lakini tukamwambia yule binti hela keshi mkononi sasa tutaweka kwenye account na atakuwa anakwenda kuchukua yeye kwenye account. Jamani, tusipendane wakati wa raha tu, tupendane na wakati wa matatizo. Yule baba anahitaji kuonywa kwamba usimpende mke wako kwa sababu umemwona hapa leo. Kuna baba mwingine kama mmeona kwenye simu zenu, mke wake alipata ajali akavunjika kiuno, akavunjika miguu, na sherehe ilikuwa ni wiki lijalo.
Yule baba aliamua kwenda kufunga harusi na mke wake akiwa kitandani kwenye kitanda cha mahututi. Maanake alitufundisha kwamba tuwapende watu wetu. Kama ninavyosema, nitakupenda mpaka kifo. Ndivyo inavyopaswa kuwa. Sio unaanza tena kusema kwa sababu amepata ulemavu mimi sitaki tena. Unaweza ukamkataa, lakini wewe ukazaa walemavu mfululizo. Hata watano. Na kila mwanamke anakuwa na watoto 10 mpaka watoto 12. Uongo jamani? Hiyo nguvu iko wapi kwetu vijana leo? Leo hiyo nguvu hatuna tena vijana, sijui imeelekea wapi. Mtatusaidia wazee kwa kuwa mko hapa, sijui ni vyakula tunavyokula au ni kitu gani. Lakini nafikiri kuna haja ya kujisahihisha upya kwenye mambo ya afya kwa upana wake. Na watoto mliowazaa walikuwa wana akili nzuri.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite, huenda punde roho yako ikaguna.
Masanja Television, we do gospel.